Mkaka, ukiona mke wako au mwanamke wako ambaye uko naye kwenye mahusiano amefikia kwenye ile hatua ya wewe ndio unaomba kuheshimiwa, yani unaomba respect. Yani mwanamke respect inakujaga automatically kama mwanaume yuko responsible na majukumu yake. Yani ukishajiona we ni mwanaume ambaye unamwambia mwanamke, mbona unifanyii hivi, mbona unipikii, mbona unifanyii hivi? Na zamani alikuwa anajua kabisa hata kama ana kazi yake, ana biashara yake, lakini mapema kisha rudi nyumbani, kisha fanya kila kitu cha mume wake kuhakikisha kwamba mume wake yuko sawa. Lakini ghafla mwanamke amebadilika. Kuna vitu wewe unakosea, kuna vitu wewe hufanyi tena. Yaani mwanamke yoyote anakuwa submissive sana kwa mwanaume ambaye ni responsible man. Hakuna mwanamke anakuwa tu submissive kwa mwanaume ambaye haeleweki, mwanaume ambaye hampendi, mwanaume ambaye ana ahadi za uongo. Unamwahidi ahadi 10 utekelezi hata moja. Hakuna mwanamke anayekuwa anamheshimu mwanaume wa namna hiyo. Mimi hii ni siri tu nawapa. Yaani kama unataka mwanamke wako awe submissive mpaka we mwenyewe ujiulize, anakupikia ugali huku anakuimbia nyimbo za baraka. Hey, unapakuliwa mboga unaombewa. Mume wangu namwepusha na mabalaa huku mboga inapakuliwa. My dear, kuwa responsible. Simama kama mwanaume. Usimwahidi mwanamke kitu usimletee. Kama unajua hauna uhakika, don't speak about it, don't talk about it. Usiongelee, nyamaza. Bora ukae kimya, umsurprise. Unamwahidi mwanamke mavitu mengi, unatimiza zero. Mwanamke anakushusha kila siku. Upendo wa maana huna, kodi ya meza ya maana huna, lakini wewe unajifanya tu ngangali, unataka mwanamke awe submissive. Ni uongo. Yaani jitahidi tu kuwa submissive kwa uwezo wako mwanaume. Wanawake wote wanajua namna ya kuheshimu wanaume zao.